Gunia kwa uso, mahali panaitwa Miritini, Miritini. Akavalishwa gunia, wakaanza kumwambia wewe uko na mdomo sana, wewe unasumbua gavana, wewe unatusi gavana, tutakufanyia kitu yenye hautaiongea kwa gavana tena, unafanya gavana halali. Jamaa akasema, jamani, kama nimekosa si mnipeleke kotini ama mnipeleke polisi. Wakamwambia tutakufanyia ile kitu ambayo ukitoka hapa hautaiongea kwa gavana tena. Wakamzingira hiyo usiku, wanaume wanne wakampiga maji, wakamkula nyuma Sodoma na Gomora. Jamaa akajikojolea mwenyewe, ndiye anasema ni uchungu. Mimi nilisikia uchungu sana, na sisi kama vijana lazima tusimame kwa stand. Kesho utafanyiwa hivyo, kesho utafanyiwa hivyo. Mtu mwanaume mzima ambaye ako na familia amekulwa nyuma mpaka amekojoa. Saa hii huyo kijana hata akitaka kunyamba hawezi shika mkomafi, inatoka direct. Mkojo ikikuja hawezi shika, inatoka direct. Breki zake zimeharibika. Ndio jana mimi niliongea hapa kwa bunge, mimi kama mtetezi wa Wakenya, mimi kama mtetezi wa vijana siogopi. Nimeona vijana kutoka Mombasa leo wananipigia simu, wananiambia tutakukujia. My friend, mimi naitwa NURU OKANGA na mimi ni Mluya original. Ile chakula mimi nakulanga, matako yangu haiwezi funguka, haiwezi. Hata upake ng'ombe yezi enda. Mimi nataka nionye hao vijana juu wameniambia, gavana amewaambia huyu kijana wa Nairobi mchungane na yeye, kujeni, kujeni. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni Jacaranda hapa hapa.
Kujeni hapa tu.
Kama uko na makende mbili, kuja Jacaranda. Kama gavana amefanya makosa, semeni amefanya makosa, na lazima gavana aambiwe umefanya makosa. Ukiona mimi NURU OKANGA naongea nikiwa na uchungu. Si jambo la kawaida kukula mwanaume nyuma mpaka ajikojolee, alafu wewe unachukua simu yako unanipigia ati unanitisha ati gavana ametoa order tu mnikujie. You are stupid. Gavana wa Mombasa, useless. Mimi sikubembelezi. Kama unanilisha hiyo chakula wacha, sitaki chakula yako. But ukweli mimi nitakwambia ukweli. Hauwezi anza kuthreaten vijana ati unafanya hivyo ndio uharibu Mombasa, vijana wakuogope. Mimi am not fearing you. Sikuogopi. Hakuna mtu ananilisha. Hakuna gavana siku moja wa Mombasa amesimamia nyumba yangu. Mimi nakwambia ukweli, hata kama uko Azimio, hiyo ni chama, but makosa ni makosa. Kama ulituma hao vijana, na mimi nataka niambie DCI na wale ambao mashirika imesimamia kutetea haki za wanadamu ama haki za Wakenya, gavana asomaniwe kwa ofisi, aitwe seneti, aulizwe maswali, kwa nini huyu kijana alipigwa maji? Kijana amesema after kupigwa maji, gavana alipiga simu akatuma 10,000 ya lunch ya sapa mtu, kwa sababu amefanya kazi ya kunyorosha mwingine kwa matako. Gavana anafurahia ukikulwa kwa matako.
Tumia energy.